Thank you, and a very good morning to all the members of the media. Yeah, another league match. All the matches are tough. Every game has its own dynamics. We're playing a very tough opposition tomorrow, Simba FC. So we are looking forward to the match. I think these are kind of games whereby they are owned by players more than the coaches because the players know each other very well. The players will be mentally ready from both teams. So I'm looking forward to a very exciting, entertaining game. And we hope to have a good performance. We've been building our team. It's a process. Our players are gelling. They are starting to understand each other. So we just hope that tomorrow again, it's another step up for us where the rhythm of our team can continue to get better. Thank you.
So, welcome.
Yeah, at the moment we have a few suspensions, but medically everyone is available for selection. Maybe just two yellow card suspensions. But then again, we have a good pool of players, enough depth to give us options, because we always knew that there's going to be a period where we play like two matches within a week microcycle because we've just played 2 days ago. Freshness, rotation is going to be important tomorrow. Even players that have played well maybe 2 days ago might not have the legs to run for another 90 minutes because it's a different game, different opponents with different qualities, and maybe freshness, rotation will make it possible for us to perform.
So, message for Singida fans.
Yeah, no, to our Singida fans, firstly, we appreciate their support. They've been rallying behind our team, our players all along. We appreciate that, asante sana. But for tomorrow's game, we promise them a good performance with lots of passion and fighting for the badge, fighting for them. We cannot be in control of the results, but we can be in control of the planning, the team spirit, the harmony, and the performance of individuals, because our job is to focus on improving our players individually, then slowly, gradually, the team will get better, and when the team gets better with time, we'll get the desired results. As I said before, we are still in a gelling process. Our players are still starting to understand each other's strengths. And with time, I believe that our good players will turn into a competitive team.
Na waandishi wa habari, ukiwa kama kiongozi na mwakilishi wa wachezaji wa Singida Fountain Gate FC, mmejiandaaje sasa kwenda kuwakabili Simba kwenye mchezo wa kesho mkiwa nyumbani?
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu tumefika Singida salama baada ya mechi yetu na Mtibwa. Kikubwa maandalizi yanaenda vizuri na mimi na jeshi langu lote tumejipanga vizuri pamoja na walimu. Maandalizi yanaenda vizuri zaidi na pia kwa mechi ya kesho, mechi ni ngumu, sio mechi rahisi na tunawaheshimu Simba sababu sio timu ndogo, ni timu nzuri na tunaenda kwa kuwaheshimu na pia sisi tunahitaji matokeo. Na kikubwa zaidi mechi ya kesho ni pointi tatu na wachezaji wangu wote tumejiandaa katika hilo.
Mwenye swali kwa mwakilishi wa wachezaji kutoka Singida Fountain Gate FC kuhusiana na mchezo wa kesho, karibu.
Beno, unacheza na timu ambayo tayari umekwisha kuchezea. Inakupa urahisi ama inakupa ugumu kiasi gani kuelekea ule mchezo?
Kikubwa na wenyewe pia naweza kusema mechi ni ngumu. Nimetoka kule lakini mechi ni ngumu pia, wana wachezaji wapya na ndio maana nimesema tunaenda kwa kuheshimu Simba, sio kwa kuwaogopa. Tunaenda kwa kuheshimu Simba na mimi na wachezaji wenzangu wote hilo tunalijua na tumejipanga vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mwingine?
Hali ya kikosi kambini huwa inakuwaje? Unakwenda kucheza mchezo ambao mko nyumbani against timu ambayo unazungumzia ubora wake na unaiheshimu, lakini mkiwa tayari mna ushindi ambao mmepata kambini.
Hali ni nzuri na tuna morali kwa sababu tuliteteleka mechi chache tukashinda mechi iliyopita na morali imezidi kuongezeka katika mechi ya kesho, na ndio maana nasema tunapambana kwa ajili ya mechi ya kesho kwa ajili ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo morali ipo juu zaidi.
Mashabiki wa Singida nawapenda kuwaomba niwakaribishe kwenye mechi ya kesho waje kutupa support na pia wasichoke kwa sababu hii ndio timu yao na imani wapo pamoja na sisi toka tumeanza mpaka leo, na kesho pia wapo kwa wingi na wawe na imani na timu yao na matokeo yatapatikana, pointi 3 katika mechi ya kesho.
Asante.